Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Wanasayansi nchini Afrika Kusini wanafuatilia aina mpya ya kirusi cha corona ambacho kwa taratibu kinazidi kusambaa katika miezi hivi karibuni. Aina hiyo inayojulikana kama C12 imeripotiwa katika wiki iliyopita na kituo cha utafiti cha KwaZulu Natal, ingawa maambukizi mengi Afrika Kusini yanatokana na kirusi aina ya Delta chenye chimbuko lake nchini India. Lakini wanasayansi wameanza kutiwa wasiwasi na aina hiyo ya C12 kutokana na kwamba kasi yake ya mabadiliko ni mara mbili ya aina nyingine ya virusi katika ulimwengu. Hata hivyo, wanasema kuwa kasi yake ya maambukizi bado ni ndogo. Afrika Kusini ni nchi iliyoathirika zaidi na virusi vya korona barani Afrika. Tangu janga hilo kuanza ulimwenguni, Afrika Kusini imeripoti maambukizi ya watu milioni 2.7. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kwamba linatarajia vifo 236,000 vitakavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 katika bara la Ulaya kati ya mwisho wa Agosti na Disemba. Katika eneo hilo ambalo linajumuisha nchi 53 za Ulaya pamoja na katika maeneo ya Asia ya Kati, idadi ya vifo imeongezeka kwa asilimia 11 katika wiki iliyopita pekee. Miongoni mwa sababu za kuongezeka kwa maambukizi hayo ni pamoja na kuzuka kwa aina mpya ya kirusi cha corona iitwayo Delta ambayo ina kasi zaidi ya maambukizi na kupunguzwa kwa masharti yaliyokuwa yamewekwa kuzuia kuenea kwa maambukizi pamoja na kuongezeka kwa kiwango cha kusafiri wakati wa majira ya joto. Shirika hilo la WHO limesema kwamba limerekodi ongezeko kubwa la maambukizi mapya hasa katika nchi za Balkan, Caucasus pamoja na Asia ya Kati. Ndege ya mwisho Marekani inayohamisha watu kutoka Afghanistan imeruka hapo jana kutoka uwanja wa ndege wa Kabul. Ni hatua inayoashiria mwisho wa uwepo wa wanajeshi wa Kimarekani nchini humo kufuatia takriban miaka 20 ya vita. Aidha, Jenerali Frank McKenzie amesema ni mwisho pia wa mchakato wa kuondoa raia wa Kimarekani kutoka katika taifa la Afghanistan. Katika kipindi cha wiki mbili, McKenzie amesema ndege za Marekani pamoja na washirika wao zimesafirisha raia wapatao 120,000 baada ya kundi la Taliban kuchukua udhibiti wa nchi hiyo. Mara tu baada ya ndege hiyo ya mwisho kuruka, kundi la Taliban likasherehekea na kuchukua udhibiti kamili wa uwanja wa ndege wa Kabul. Msemaji wa kundi hilo Zabihullah Mujahid amesema kuondoka kwao kuna maanisha Afghanistan imepata uhuru wake kamili. Raia weusi wanaotajwa kuwa ni kutoka katika bara la Afrika 29, ikiwa ni pamoja na watoto 7 wameripotiwa kupoteza maisha katika wiki iliyopita wakijaribu kuelekea katika visiwa vya Uhispania vya Canary katika boti ndogo ya kusafirisha watu kimagendo. Kwa mujibu wa watu walioshuhudia na manusura, miili ya wale ambao wamepoteza maisha wakati wa safari ilitupwa baharini na wasafiri wenzao, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM. Siku ya Jumatatu, boti za uokozi za Uhispania zilifanikiwa kuokoa wahamiaji 27 na kuopoa miili ya watu wengine 4 baada ya boti lilokuwemo ndani kuonekana na wavuvi kusini mwa El Hierro, mojawapo ya visiwa vya Canary. Boti hiyo imeondoka Agosti 15 kutoka Dakhla katika mji wa bandari katika jangwa la Sahara Magharibi. Mawakili wa haki za kibinadamu wanaowawakilisha mamia ya wahanga wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Yemen wameitolea wito mahakama ya kimataifa ya kijinai ya ICC kuanzisha uchunguzi juu ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu unaodaiwa kufanywa na vikosi vya muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia katika taifa la Yemen. Hata hivyo, Yemen, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu sio wanachama mahakama ya ICC. Wanasheria mahakamani hapo wanaitaka mahakama hiyo ichukue hatua kwa sababu wahusika wengi wa muungano huo ni wanachama wa ICC. Wametolea mfano nchi kama Jordan ambayo amesema kuwa ilipeleka ndege za kivita kwa muungano huo, Senegal ikatoa wanajeshi, wakati Maldives ikiunga mkono diplomasia muungano huo wa kijeshi. Na mawakili hao pia wanadai kuwa uhalifu ulifanywa chini ya Yemen na mamluki kutoka katika taifa la Colombia ambalo ni mwanachama wa ICC.
Nchi saba jirani na Libya zinakutana tangu Jumatatu Agosti 30 huko Algiers katika mkutano wa kawaida wa siku mbili katika ngazi ya mawaziri wa mambo ya nje kuhusu mzozo wa Libya. Nchi hizo ni pamoja na Misri, Tunisia, Sudan, Niger, Chad pamoja na Libya na Algeria, nchi kunakofanyika mkutano huo. Pia wanahudhuria mkutano huo mawaziri wa mambo ya nje wa Kongo Claude Gakosso kama mwakilishi wa kamati ya ngazi ya juu ya Umoja wa Afrika kuhusu Libya, na pia kamishna wa Umoja wa Ulaya anayehusika na masuala ya amani na usalama. Naye katibu mkuu wa Jumuiya ya Kiarabu pia anashiriki katika mkutano huo. Lengo ni kuweka mambo sawa kuhusiana na kufanyika kwa uchaguzi kwa muda uliopangwa. Algeria inaandaa mkutano mpya wa nchi jirani za Libya baada ya ule wa mwezi Januari 2020. Tangu wakati huo msimamo wa nchi hizo haujabadilika na nchi hizo zinachangia katika juhudi za amani na utulivu zinazoongozwa chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa katika taifa la Libya, mbali na kuingiliwa na nchi za kigeni na silaha kuendelea kuingizwa kwa wingi, bila kusahau mamluki ambao wanaendelea kuingia nchini humo kila kukicha. Nchi hizo zinaunga mkono mazungumzo ambayo yanashirikisha pande zote kuhusika ili kuiondoa nchi hiyo katika mgogoro na kufikia maridhiano ya kitaifa. Mkutano mpya utajadili hali ya kisiasa na usalama wakati karibia tarehe ya uchaguzi nchini Libya unaotarajiwa kufanyika kabla ya mwisho wa mwaka 2021. Mkutano huu utajaribu kutekeleza kalenda ya uchaguzi iliyotolewa na Umoja wa Mataifa wakati mchakato wa Berlin unaonekana kuzima. Mkutano huo unafanyika mbele ya Jan Kubis, mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliyeombwa na wanachama wa Baraza la Mazungumzo la Kisiasa la Libya kuitisha mkutano wa dharura kujaribu kukubaliana juu ya sheria ya uchaguzi. Kwa kukosekana kwa sheria hiyo, hakuna mgombea anayeweza kuwania wadhifa huo. Mkutano pia unajadili juhudi za kuzuia kuenea kwa vurugu zinazotokea kusini mwa Libya. Waasi wa jimbo la Tigray nchini Ethiopia wanashutumu Umoja wa Afrika kwa kuegemea upande mmoja kuhusu mzozo unaoendelea kufuatia uteuzi wa rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo kuwa msuluhishi. Msemaji wa TPLF Getachew Reda ameshutumu Umoja wa Afrika kwa kuegemea upande wa serikali ya Ethiopia na kuongeza kuwa hakuna matumaini ya muafaka kupatikana. Awali Waziri Mkuu Abiy Ahmed alikuwa amekataa wito wa Umoja wa Afrika kusaidia katika mzozo huo na kutuma wanajeshi katika jimbo hilo katika mwezi wa Novemba mwaka uliopita. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.